Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yameongelewa, tunapaswa kutoa ushauri, na mimi hapa napenda kutoa ushauri wangu kama ifuatavyo. Ninaongea haya ikiwa kama wahusika watapendezwa, wataona yana uzito, basi wanaweza wakaingiza kwenye mpango ambao wametuletea. Kwanza kabisa, wakati tunajadili hivi, tujue hii ni sehemu ya mpango ambao unatuelekeza mwaka 2025 tutakuwa tunakamilisha miaka yetu ile mitano ya mpango wa maendeleo wa miaka mitano, ambacho ni kikubwa sana. Tukifika 2025 tukiwa watu milioni 70, pato letu la taifa linapaswa kuwa karibu zaidi ya bilioni 210, ikiwa kama pato la mtu mmoja mmoja kweli litafika dola 3,000 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Ndio malengo yetu haya. Sasa ili tufike huko, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kupitia huu mpango, mimi nilitaka kwanza mpango wetu watakavyoenda kuutekeleza uwe na malengo. Malengo hasa ni nini? Tukiwa tunaelekea 2025 na hii ni transient period. Kwa hiyo tunachotaka kuona kinawekwa msisitizo ni ukuaji wa uchumi. Lengo kubwa hilo, growth. Tumeshuka 4, tutaenda 5. Sasa tujitahidi, kama tunataka kuondoa umaskini nchi hii, tujitahidi uchumi uvuke 7%, na wanasema ukiwa 8% duniani kote ndio uchumi unapungua. Ukiwa chini ya 8, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tujue umaskini bado na sisi. Na tukitaka kwenda vizuri sana, mpango tuelekeze kwenye ukuaji wa 10% na zaidi, ndio tutasema sasa uchumi unaenda vizuri. Lengo la pili ni kuwafanya wananchi waishi kwa neema, yani wealth creation, sijui Kiswahili chake. Lile ni lengo la pili la muhimu sana. Lengo la tatu kwenye huu mpango ni swala la ajira. Tulipaswa kuelezwa ajira ndani ya mwaka huu mmoja tutatengeneza ajira ngapi, na tunakoelekea 2025 tunadhani tutakuwa tunatengeneza ajira ngapi kila mwaka. La nne ni huduma kwa jamii. Hayo sasa ni maji, umeme, barabara, hizo ni community service. Huu mpango unapaswa kutueleza hivyo. Na kingine ambacho sikukiona, sijakisikia, lengo letu tunataka shilingi yetu iwe kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna gold refineries mbili mpya. Tumesema tuanze kuwa na akiba ya dhahabu, gold reserve. Naomba huu mpango nao useme kwenye huu mwaka unaokuja tutaanzaje, tutaendaje, kwa sababu sasa tuna refineries ambazo zinaweza zikasafisha dhahabu kufikia zaidi ya 99%. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tunategemea yawe kwenye mpango. Lakini nini cha kufanya kutekeleza hayo malengo? Nini cha kufanya? Cha kwanza kabisa kimeongelewa na kila mtu ni swala la kilimo. Hicho ndicho cha kufanywa. Sasa wengi wameyaongea, sitaki kurudia huko tena. Kilimo. Lakini tukisema kilimo tunachukua maana ya mifugo, uvuvi, yote hiyo tunaweka kwenye kilimo. Cha pili Ni swala la elimu. Taifa lote duniani kote, hata mataifa yaliyoendelea, kila mwaka yana mpango wa elimu. Na sisi tunataka tuupate huu mwaka mmoja, tutakuwa na shule ngapi mpya, tutaajiri walimu wangapi, tutakuwa na vyuo vitatoa wangapi. Mpango wa elimu lazima ujulikane, uwekwe. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni afya. Tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati, lakini kwenye mpango useme kwamba kwa huu mwaka tunakuwa na zahanati kadhaa, vituo vya afya kadhaa, hospitali za rufaa kadhaa. Kingine ni miundombinu ambayo tumesema kamati ya budget, naishukuru kwa staili ya kilomita 5 5 3 3 kila mkoa. Hiyo sio mbinu nzuri ya kujenga barabara zetu, lakini mpango utueleze utashughulikaje na mambo ya miundombinu, hasa mabarabara ya vijijini ambayo yanaenda kuleta mazao kutoka vijijini. Na cha muhimu zaidi, mpango uongelee mambo ya mazingira na tabia nchi. Ni vitu viwili tofauti, environment and climate change ni vitu viwili tofauti, mazingira na tabia nchi. Mpango sidhani kwamba umejieleza. Dunia inasema tushuke chini ya nyuzi 1.5, lakini sehemu zingine za Tanzania temperature rise inafika mpaka 3 degrees Celsius. Kwenye Indian Ocean imeshavuka 1% ni 1 degree Celsius. Mpango ueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mpango sasa, ikiwa hayo ndio maeneo na malengo, tutoe wapi fedha? Nadhani hiki ndio kitu muhimu sana, financial resources. Cha kwanza ambacho mpango unapaswa kuegemea kabisa, na mapato mengi yatatoka kwenye kilimo. Na kilimo kama nilivyosema mwezi Februari, lazima tuwe na priority. Hatuwezi kwenda na mazao yote kwa mpigo. Lazima tuchukue mazao ambayo yanahitajika duniani sasa hivi. Tuko karibu watu bilioni 8 na watu wanakula mchele kila siku, wanatumia ngano kila siku, wanatumia mahindi kila siku, wanatumia muhogo. Hayo mazao mane ndio ya muhimu, alafu na mazao ya horticulture, hayo matunda, maavocado na nini. Mpango huu utueleze tutazalisha mahindi kiasi gani, ngano kiasi gani, miogo kiasi gani, na hiyo horticulture kiasi gani. Hatuwezi kuwa tunaongelea avocado hata hujui, hauna projection kwamba utazalisha avocado kiasi gani. Chanzo cha pili cha fedha, na bahati mbaya sana hakijajadiliwa. Watanzania, naomba nizidi kuwasihi.
Mheshimiwa Profesa, muda tayari.
Nilikuwa naongelea mambo ya gesi economy, kutumia methane, kutumia helium. Nilitaka kuongea mambo ya mining, kuingia kwenye madini mapya yanayotakiwa sasa hivi duniani, especially Mheshimiwa Mwenyekiti, hii gesi ya helium duniani sisi tukishindwa kuichimba, wengine wameweka contracts wanataka kwenda kuchimba mwezini. Kwa hiyo ya kwetu tunaweza kuwa nayo, tunajadiliano itabaki. Kingine nilitaka kumalizia hapo mwenyekiti, huko tunakokwenda ni kutafuta hizi fedha za Climate Fund. Halafu vile vile nilitaka kumalizia kwa kusema kwamba haya mpango huu mwenyekiti, kitu ambacho hatujakipata pale ni yardstick. Tutapimaje tumefanikiwa? Sasa nilitaka kusema ili tujue tumefanikiwa, huu mpango tueleze tunapunguza umaskini kwa kiasi gani, GDP per capita inaongezeka kwa kiasi gani, halafu watu wangapi wamepata kazi, viwanda vingapi tumevijenga. Yani hizo mimi naongea kwa ujumla, lakini hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, we need facts and figures wakati tutakuja kuinterrogate mafanikio ya mpango huu.
Alafu gold reserve inatia huruma. Mtu wa kwanza mwenye gold reserve duniani ni Marekani. Nilishangaa kuona hata Malawi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata Malawi na gold reserve. Nikicheki Tanzania gold reserve ni zero. Huu mpango unatuelezaje ndani ya mwaka mmoja tukielekea 2025
Asante sana Profesa, asante sana.
itakuwaje? Na mwisho ni kujenga viwanda vyetu vya mbolea. Mpango utueleze, tunajenga pale Kilwa, mpango haujasema, tunajenga na Mtwara.
Asante sana. Asante sana.
Asante.